Namshukuru Mungu kwa sababu wenzetu wa kanisa la Anglican wameonyesha upendo mkubwa sana kwa kata ya Subira. Jambo hili ambalo wamelianzisha hapa Subira, nadhani wangeweza kwenda kulianzisha sehemu yoyote ile kwenye kata nyingine, lakini kwa upendo kabisa wameona ni vyema waje hapa Lupapila watusaidie kuboresha watoto wetu katika upande wa elimu. Tukio hili la hapa leo ni la kihistoria kwa kata ya Subira. Hakuna kituo hata kimoja ambacho kinaendesha shughuli kama hizi kwa kata hii ya Subira. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Mimi nikiwa kama kiongozi wa Subira leo nimefarijika na nimeongezeka, yani hapa nilipofika naona nimebadilika, nimetuna kidogo. Kuna kitu kimeongezeka mwilini mwangu, kimeongezeka katika maisha yangu, katika moyo wangu. Watoto hawa wasiopungua 100 baada ya miaka kadhaa tutakazungumza jambo lingine kwa Subira, tutakuwa na mafanikio makubwa sana sana kwenye swala la elimu. Mwenyezi Mungu ametupenda na ndio maana amewaongoza hawa ndugu zetu kuja hapa Lupapila. Tuwaunge mkono kuwatunza hawa watoto tuwakiwa katika mazingira huko nyumbani. Hapo ni kama wanapendeza, wanapendana kama unavyoona pale walivyo, lakini sisi tuna jukumu sasa, wakati nyumbani tujaribu kuwaweka katika mazingira mazuri ili wakue katika hali nzuri na baadaye waweze kuwa msaada wa sisi wenyewe wazazi. Mimi manake niseme hapa kama diwani, ninaomba katika mradi ule pale choo mimi nichangie 100,000. Kwa hiyo niombe uongozi wa hapa tuwasiliane, takabidhi 100,000 ili kwa ajili ya mchango na mimi kidogo, kwa sababu taarifa hii na mimi nimepata tu jana.
Kituo kilianza mwezi Januari tarehe 6 mpaka tarehe 8 na tarehe 9 hadi 11 2020 watendaji toka mshirika mwenza walikuja kwa kubaini watoto watakaoingia kwenye mradi kwa kufuata watoto waishio katika mazingira magumu katika jamii na kuwasajili. Ndugu mgeni rasmi, imekuwa ni baraka kubwa sana kwa kanisa kuwahudumia watoto hawa na tunatumaini kuwa huduma hii italeta mapinduzi makubwa kwa watoto na jamii katika nyanja zote za mahitaji ya binadamu. Hata hivyo, mradi huu wa watoto ndio unaanza na tuna miezi 12 tu tangu kuanzishwa na kanisa pamoja na mshirika mwenza. Sasa changamoto bado ni kubwa kutokana na watoto wengi kutopata ufadhili. Changamoto kubwa zaidi ni miundombinu ya watoto hasa choo, kwani tuna tundu moja tu kwa sasa. Kwa hiyo ni ombi letu kwako kutuombea kwa Mungu ili Bwana Yesu afungue njia ya kufanikisha usalama wa watoto wetu. Hadi kufikia tarehe 11 Januari 2020 tulifanikiwa kuwapata watoto 100 wa kituo cha Lupapila na watoto 150 katika kituo cha Mji Mwema. Hata hivyo, mtoto mmoja amehamia kituo kingine cha TAG Lisaboni kwa sababu ya umbali na tumebakiwa na watoto 249. Kwa kujali ubora wa huduma kwa mtoto, kanisa kupitia marafiki wake mwezi Machi yalifanyika mafunzo ya siku 8 ya uinjilisti kwa mtoto CEF Child Evangelism Fellowship yakiendeshwa na shirika toka Moshi kwa gharama ya kanisa. Nimenufaika kuwa na walimu 17 waliohudhuria mafunzo haya. Tatu, miundombinu. Kwa kipindi cha miezi 12 miundombinu ya mtoto bado sio rafiki. Tunamshukuru Mungu sana kwa mahusiano tulionayo kupitia Baba Padre, wadau mbalimbali waliojitokeza kusaidia huduma ya mtoto kama serikali, mabenki na wadau wengine. Hapa Lupapila, serikali ya mtaa na uongozi wa shule umetoa darasa la Chama cha Mapinduzi na tulipatiwa nyumba ya shule kwa lengo la kuishi mwalimu. Madarasa haya unayoyaona yametumia shilingi milioni 16,120,000. Fedha iliyotoka mshirika mwenza ni shilingi milioni 19,490,000 na fedha takriban shilingi 4,630,000 ni ada zilizolipwa hapa kanisani kupitia mshirika mwenza.